Amen.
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 Tusome hapo.
Amen.
Tusome.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho ziwadanganyazo na mafundisho ya kishetani.
Ndiyo. Ndiyo. Zidanganyazo. Na mafundisho ya mashetani.
Amen.
Nyakati tunazoelekea kwamba za mwisho mwisho, watu wengi watajitenga na imani zao, wanaanza kukimbilia imani za uchawi, imani za mashetani.
Za mwisho. Amen.
Mm.
Watu wengi hawamtaki Mungu, wanataka miujiza. Yaani wao wanataka nini? Miujiza. Hawamtaki Mungu. Na shetani ameshajua akili zao,
Amen.
shetani ameshajua mawazo yao.
Yeah. Amen.
Anawaletea watenda miujiza, anawaletea watenda miujiza.
Miujiza.
Amen.
Mafuta, unapewa mafuta ya upako.
Eh,
Amen.
Unataka yeye, mimi nataka vitambaa vya upako, unapewa vitambaa vya upako, ila baadaye kikisha umana ndio utaona.
eh, napewa. Mm. Mm.
Amen.
Usione vyaelea ujue vimeundwa.
Amen.
Ndio.
There is no shortcut in spiritual life.
Amen. Amen.
Amen.
There is no shortcut in spiritual life.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Ewa. Amen. Na
Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wale wanipendao kwa bidii wataniona.
Bado haitoshi, Biblia inasema kwamba, hebu fungua kitabu cha Yeremia 3:33.
Amen.
Niite nami nitaitika.
Nikoneshe. Soma hapo Yeremia,
3:33.
ndiyo,
3.
twende.
Nitasoma kwa jina.
Amen. Umepotea.
Come on, come on.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Majeshi, majeshi,
Majeshi.
Majeshi ya Bwana.
majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi ya Bwana.
Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Amen.
Amen.
It's not oil anointing.
Yes.
Haijaandikwa oil anointing. Haijaandikwa hapo water anointing. Amina.
Amen.
Amen.
Haijaandikwa hapo sugar anointing. Haijaandikwa salt anointing.
Ndio.
Mm.
Niite nami nitakuitikia.
Na
God need your voice. Just call your God through your voice. Just use your voice to call your creator, to call your mighty God.
Amen.
Just use your voice to call, to find the face of your creator.
Yes. Amen.
Tumia sauti yako kumwita Mungu.
Mm.
Unapenda shortcut? Tafuta chumvi ya upako, chumvi ya upako, chumvi ya upako, ufagio wa kufagilia mashetani.
Rogwa huko.
Amen.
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 Kulogwa, umeshalogwa akili.
Amen.
Amen.
Hawajui tu.
Wagalatia ikasema 3:1, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
Enyi watu.
Amen.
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 Hutaki neno la Mungu, unataka mafuta ya upako.
Mm. Mm.
Shortcut. Shortcut. Hutaki kuomba, hutaki kufunga, hutaki kwenda mkesha.
Cut. Mm.
Yaani wewe unataka shortcut. There is no shortcut in spiritual.
Amen.
Sa.
There is no shortcut in spiritual.
Amen.
Amen.
Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, Mathayo 11:12, Mathayo 11:12, tangu enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Amen.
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 Sio waoga,
Mm-mm.
Ndio.
sio waoga
Ndio.
Ah ah.
Ndio.
wale wanaokubali kujitesa, kufunga kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, wanaokubali kwenda mikesha, wanaokubali wao acha wasemwe, acha waongewe, lakini wameamua kunena kwa ndimi, kutafuta uso wa Mungu kwa kumaanisha, ndio wanaouteka ufalme wa Mungu.
Amen. Yes. Yes. Wow. Amen.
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 Shortcut hiyo inakupewa kwa wakala.
Mm.
Ni nabii lakini mchawi, ni mchungaji lakini mchawi, yuko kwenye chama cha uchawi.
Mm. Yes.
Kuna mtu mmoja alienda kuombewa kwenye kanisa fulani, siwezi kutaja jina lake, jina la hilo kanisa.
Amen.
Ameenda, ni kanisa kabisa, ina msalaba kabisa, ina madhabahu kabisa, ina watu mbili kabisa. Mchungaji akanyoa nywele za yule mtoto. Sasa ndio tuulizane, mchungaji ananyoa nywele anapeleka wapi?
Shetani ashinde.
Nywele ndio zina matatizo,
Hapo sasa.
Shetani ashinde.
nywele ndio zina matatizo.
Hapana.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
My people perish for lack of knowledge. You miss knowledge on your mind.
Amen.
Just find knowledge to open your eyes. Just find knowledge to open your mind. Amina. Mchungaji amenyoa nywele za mtoto, kanyolewa nywele, ni mchungaji, kanisa kubwa na lina jina, lakini mchungaji akanyoa nywele za mtoto, wakala wa kuzimu.
Mm. Eh. Kabisa.
Wakala wa kuzimu huyo, wakala wa kuzimu huyo, sema pasuka, sambaratika kwa jina la Yesu.
Yes. Sambaratika. Pasuka. Sambaratika. Kwa jina la Yesu.
Ni mchungaji, ni mchungaji kabisa.
Mhm. Mm.
Unakuta ni mchungaji ana wake sita,
Yes.
ni mchungaji kabisa, ana wake watatu. Ukimuuliza, Suleiman alikuwa na wanawake wengi sana mpaka na mazulia, alikuwa na wanawake 1000, mazulia 700, na maandiko anakupa. Ni mchungaji, wakala wa kuzimu huyo, huyo ni wakala wa kuzimu.
Mm. Kabisa. Wakuzimu.
Amen.
Amen.
Amina.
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 Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Tunaelewana vizuri?
Yes, Baba.
Ndio.
Wakala wa kuzimu.
Kuzimu.
Kuna mtu ukutana naye ni wakala wa kuzimu.
Mm.
Amen.
Kuna nabii umekutana naye ni wakala wa kuzimu.
Kuzimu. Amen.
Kuna mchungaji umekutana naye ni wakala wa kuzimu.
Kuzimu. Amen.
Ni mchungaji lakini ukiingia kwake mpaka misokoto ya bangi anayo.
Aha.
Shindwa kwa jina la
Ni mchungaji, ukiingia kwake unakuta kuna mahali amepatenga, amejaza makreti ya pombe.
Yesu.
Ni mchungaji, mchungaji kabisa, ni mchungaji.
Mm.
Kuna mahali ukienda kwake ukitembelea, kuna chumba ambacho haruhusiwi mtu kuingia, hata mke wake mwenyewe haingii.
Amen. Amen.
Eh, shinda.
Si kwamba cha maombi, ukifuatilia humo ndani utakuta hata kuna mikono ya maarubino imo humo.
Amen.
Mm.
Shindwa kwa jina la
Hey!
Hey.
Somebody shout fire!
Fire!
Somebody shout fire!
Fire!
Ni nabii kabisa, ana jina kubwa, lakini kumbe ni wakala wa kuzimu.
Mm.
Usitafute vitambaa vya upako,
Mm.
Amen.
mtafute Yesu aliyemtenda miujiza.
Amen. Amen.
Usitafute. Sasa hivi nimesikia mpaka kuna nyoka wa upako.
Shetani ashindwe.
Huh.
Ni nyoka wa upako, yaani yule nyoka mnamsujudia. Ni kanisa limekuja nyoka wa upako. Mwana dunia ilivyo na mengi.
Mm.
Wakati nyoka ni moja ya simbo inayomwakilisha Lucifer, inamwakilisha shetani.
Mm.
Kitabu cha Mwanzo ameelezewa kwenye bustani ya Eden, ameelezewa.
Mm.
Kitabu cha Ufunuo ameelezewa, Ufunuo ile 12:7 ameelezewa joka wa zamani,
Amen.
Mm.
ameelezewa. Lakini leo kuna nyoka wa upako, ufagio wa upako, kalenda ya upako, chumvi ya upako, vitambaa vya upako. Ya dunia hii inapoelekea, kuna mahali utasema dunia simama, nishuke nitoroke,
Mm.
kwa sababu ina mengi na mengine bado hayajaja.
Kuna fruti za upako,
Kuna keki ya upako,
keki ya upako.
kuna fruit za upako. Ya dunia hii hey.
Ndio mboga hizo.
Yaani itafika mahali dunia, jamani, dunia simama, nitoroke, nishuke. Hii gari la dunia limenichosha. Nataka dunia isimame kwenye muhimili wake, nishuke. Amina.
Amen.
Hebu tumalizie Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Nimalizie hapo watumishi wa Mungu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana
Kwa maana kutatokea sio Wakristo, sio Wakristo, sio Wakristo, Makristo.
kutatokea Makristo, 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 Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, na wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ishara, miujiza ya kutosha. Umesikia? Makristo, yaani wanatembelea jina la Kristo.
Makristo.
Kuna Kristo, kuna Wakristo na kuna Makristo. Miujiza kama yote kufanya, yaani watu wanasukumana, mwenye kukalia kichwa cha mtu anakalia kichwa cha mwenzake huko, watu wanapulizwa, akifanya watu huko pale Yesu yupo, Yesu yupo.
Amen.
Biblia imesema, si maneno yangu. Watanaswa watu, watakamatwa watu waliokuwa na imani, imani zao zitayumbwa tena, wataacha kumtumikia Mungu, wataanza kufuata Makristo wa uongo, mawakala wa kuzimu, mawakala wa kichawi. Unakuta ni mchungaji ana mkono umejaa mapete, pete kama zote. Hiyo mpaka najiuliza, huyu mchungaji ni mwimba hip hop ama anaimba bongo flava? Shingo imejaa cheni, wewe unaona ni fashion, kumbe ndio maelekezo yake ya uchawi. Unashangaa mchungaji ana fimbo, hajazeeka lakini ana fimbo, fimbo ya upako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mzee lakini ana fimbo ya upako.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Kumbe ni nini? Ndio maelekezo yake ya ushirikina. Sema wasambaratike kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema wasambaratike kwa jina la Yesu.
Sambaratika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Mawakala wa kuzimu.